Naam, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global Sport pekee unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Hakuna kipindi ambacho wanachama na vigogo wa Simba wamejikuta kwenye wakati mgumu kubaini jina la kocha mpya wa klabu hiyo kama sasa. Global TV Online linajua kwamba Mfaransa Patrice Carteron ndiyo kocha mwenye nafasi kubwa ya kutua Simba. Kocha huyo ambaye kwa sasa yupo katika klabu ya Phoenix Rising ya Marekani anayoichezea star wa Afrika Didier Drogba amekubalika asilimia 90 na vigogo wa Simba wamejiridhisha kwamba ndiye mtu pekee anaweza kuibeba timu kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika yani CAF kuanzia mwezi ujao. Habari kutoka ndani ya Simba zinasema kwamba mchakato huo umekuwa na usiri mkubwa na haijawahi kutokea kwenye miaka ya hivi karibuni. Habari za uhakika zinasema kwamba watu waliokuwa wakielewa mchakato huo hawazidi watatu kwenye kamati ya utendaji pamoja na mwanaisa wa timu hiyo Mohamed Dewji Mo, na inadaiwa kwamba ameamua hivyo kwa vile ameanza kufanya mambo kisayansi zaidi. Awali ilielezwa kwamba Mfaransa Albert Veludi aliyewahi kutamba na TP Mazembe na klabu za Misri tayari yupo Dar es Salaam na amefichwa kwenye hoteli moja ya Masaki, jambo ambalo sio kweli. Patrice ambaye ana miaka 47 amewaambia Simba kwamba anakuja na msaidizi wake, jambo ambalo linamaanisha kuwa Msimbazi kutakuwa na wasaidizi wawili ukimjumuisha na MASOUD DJUMA. Wasifu wa kocha huyo unaonyesha kuwa amefundisha AS Cannes, Dijon, FCO za Ufaransa na miaka yake 11 ya ubosi. Mafanikio ambayo mashabiki wa Simba wanaweza kuyakumbuka zaidi ni TP Mazembe ile ya kina Mbwana Samatta ambayo alitoa ubingwa wa nchi hiyo kwa mara 2 na Super Cup ya Afrika mara 3. Akiwa hapo hapo Mazembe amekuwa bingwa wa Afrika mara moja mwaka jana akiwa na Al Asar, alifuzu ligi ya mabingwa wa Asia na enzi zake kucheza katika miaka 16 alicheza mechi 416 na kufunga mabao 31. Patrice ambaye aliibuka Marekani Mei mwaka jana anakuja kurithi nafasi ya Mkameruni Joseph Omogi. Amepita kwenye mchujo baada ya mvutano baina ya viongozi ambao walikuwa na majina zaidi ya 6 ambao walikuwa wakizozana kwenye vikao vya ndani, huku pia jina la Velud likiwa bado mezani kwa mabosi hao kutokana na CV yake. Huku pia jina la Velud likiwa bado mezani kwa mabosi hao kutokana na CV yake huku nyuma, lakini uzoefu wa soka la Afrika unambeba. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu andikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na kwaheri.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.